Sawa, asante sana Mr. Speaker. As usual, I'm Kennedy Songa Songa. Nasema hivi Mr. Speaker, maneno ni mingi sana. Nitamaliza na ya Kalonzo nikisaa Kanyaga na Ruto. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, mahali Kenya imefika saa hii, usiogope, na kama unaogopa enda na huyo watu wenu huko. Mimi nasema hivi Mr. Speaker, hata saa hii najua hapa we have teachers. Kuna mtoto kweli, kusema tu kweli, watu wametoka class 7, next year anafaa ingie class 8, na unapata kama mwalimu ako na plan na huyo mtoto atavuta mini kuwe juu, na huyo mtoto ndio unasikia umemfanyia transfer, na unaleta ule mtu anakuwa tu namba last. Huyu namba last utafanya naye nini? Tumia akili. Hakuna vile unaweza ingia kwa serikali, ukiingia kitu ya kwanza unatoa ule MP alikuwa anafanya development, alafu unaleta sijui Atandi. Kwani wewe Atandi bwana pale inataka mtu anafanya kitu. Mr. Speaker, wacha tupee Atandi time, wameingia mna mlango ya nyuma na Mungu alalangi. Kitu ya mtu ukichukua kitu si yako, ndugu zangu, ukulangi. Ukulangi, watu wanalia na jina yako wako wengi. Wewe utachukua pesa na ukule. Na sikudanganyi. Chukueni huyu Alego Usonga. After 3 years, endeni Kiharu. Bado utarudi ka useme Kiharu bado ni pale pale. Mimi najua mtu kama Ndindi Nyoro hata tolewe pale. Ndindi Nyoro kama ni mbaya ni namba 3. Ni namba 3. Kama out of 200 and something MPs, Atandi alikuwa namba 100. Na hii namba 100 unatoa namba 2, una replace namba 100. Mbona hukuchukua hata Mark Nyamita alikuwa namba 11? Bo mimi najua Babu Owino hataki mambo ya kudandia kitu ya mtu, angechukua juu yeye ndiye alikuwa namba 1. Juu at least utoe namba 2 uweke namba 1. Na hiyo ni transfer ina gani? Transfer ina gani? Unachukua namba 1 unafukuza. Unachukua namba 150 unaleta hapa. Alafu sasa unasema hadi nataka development. Development gani? Development gani unataka? Alafu sasa hii tukisema Ruto ataenda nyumbani, mandugu zangu, mimi najua Ruto anaenda.
Hey.
Najua watu vile wanakasirika. Kukasirika na sisi tulibarikiwa na mdomo. Watu wa kutoka Lake hapa, mandugu zangu, sisi tuko na mdomo. Kitu kidogo hivi tunaweza sema ati kwa kweli. Hapa tu ndiyo tulisema baba ataanguka EU. Karibu wale wameleta mpaka maombi hapa. Na walikuwa wanataka kutugonga. Maombi ilifika, alianguka ama kuanguka? Alianguka. Nikimalizia bado. Wale sisi tunakaa kama Thomas. Tunakaa kama Thoma. Huyu disciple wa Yesu Kristo.
Nani ako na swali?
Thoma,
Swali hapa.
Hakuna swali.
sawa. Wacha kuja na swali yake.
Unauliza swali na anaongea kitu hakuna.
Uliza swali.
Ingia ndani, ingia ndani.
Ya President ama Raila. Jana Salasya alisema, Jana Salasya alisema
Kuja kuja.
Sauti.
ati Babu Owino ni molo wa Ruto kwa hii serikali. Juu yeye alitolewa kwa komiti ya sijui health. Lakini Babu Owino hakuguza.
Salasya alikuwa kwa committee ya agriculture.
Unaweza sema nini? Agriculture.
Akapelekwa kwa aenda pige huko.
Catering.
Aenda pige chapati.
Mr.
Sasa amesema
Speaker, inform member ya kwamba mwenye amewekwa kwa ile nafasi ya nani ya Ndindi Nyoro
Mr. Speaker, yeah, Ndindi Nyoro.
Yes.
ni mtu mwenye amefanya
accounting.
Let me tell you one thing.
Babu Owino.
Ah, unajua songa songa.
Sasa we nyamaza tu, nyamaza tu. Mimi nasema hivi. Kwani Luoland wale ma MPs hapa Kenya, kwani Atandi ndiye amesoma accounting peke yake? Hiyo ni swali lakini natuuliza hapa. Hati amesoma tu accounting. Kama ni hivyo, John Mbadi alikuwa na bweka bweka hapa kama ako nje. Alipewa nafasi ya kukuwa Minister of Finance. Hapo wajamaliza hata 1 year, 1.3 imepotea. Mtu ako hapa anasema hiyo ndi. Mimi nasema hivi, kuna mtu just go to
Songa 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 songa. Songa songa.
bwana, wacheni feelings.
Songa songa. Tunataka fact. One ni 1 point what?
Nasema hivi 1.3 trillion ilipotea kwa treasury period vile aliingia 18 months.
Ilipotea. Period gani? Period gani?
Kwani hao mtu anajua nini ni ukweli?
Mbadi amekaa miezi ngapi hapo?
Mwezi 8.
Mbadi.
Bado mwezi 8.
Na wewe umesema 18 months.
Vile 8 months, I'm sorry, 8 months.
So
I'm sorry.
Kiswahili si mdomo chetu.
Mimi namwambia watu kweli, Mr.
Oya, ndugu yangu, kukua wewe nani?
Speaker. Mr. Speaker, wacheni feelings.
Si feelings.
Tuseme tu kweli.
Watu wanakuinform, wewe uko na feelings.
Ndiye nasema hivi.
Wewe uko na feelings, usigeuzie feelings zako.
Sawa, nasema hivi Mr. Speaker.
Wewe.
Najua always wewe uko pande ile. Na kama wewe unipee time, unipee tu time.
Wewe sikia, songa songa, order. Order, order, songa songa. Hautakuja kupanga hapa nani mwenye Order, order.
Nimesema 8 months.
Oh, songa songa.
8 months.
Wewe sasa ndio unakuja na feelings.
Si feelings.
Hapa tuko ndani ya bunge. Tuko ndani ya bunge. Songa songa, tulia. Tulia. Mtu tuko hapa kudiscuss, kwa inform.
Oya, order, order.
Kuelimishana ndio tuko hapa.
Ndiye nasema.
Hataki kujua uko upande fulani ama upande fulani.
Sasa ndiye nasema Mr.
Mtu akikuelimisha, tulia, mtu akuelimishe.
Speaker.
Kama anadanganya, kuja na fact yako ya kusema ni ukweli.
Ndiye nasema within saa hii wale watu waliingia kwa serikali akina Oparanya, akina Joe, wako na how many months saa hii kwa siasa kwa waliingia vile Gen Z walitoka tu saa hii wako na, unaona saa
Usipange mtu uko saidi hii saidi hii. Waliingia mwezi gani? Mwezi gani?
Mwezi gani?
hii fanya hivi. What saa hii we Ken, nothing you know about hesabu. I'm doing the saa
How many months?
Wewe unajua hesabu.
hii hao watu wako na 8 months.
Which
Saa hii wako na mwezi kama 9 saa hii. Wamebaki na mwezi ngapi? Wamebaki na mwezi 2, wanamaliza 1 year kwa kiti yao. Mwezi 2.
sasa?
Saa hii wamefika ya 9. Mimi namwambia watu, kwani Mr.
So endelea na nini yako, endelea na nini yako, endelea kuongea na nini yako.
Speaker, nikuulize. Gen Z waliingia kwa parliament mwaka nini? Mwezi gani? July next year, last year. Alafu after that walikaa how many months then nani? Ruto akafukuza wale wengine ndiye akachukua kina John Mbadi. 2 months. Alafu pige hesabu sasa wako na how many months kwa kiti?
8.
Eh? Wacha feelings bwana. Mimi nataka si 6 months.
Sini 6 months.
Si 6 months. I'm doing the truth. Si 6 months.
Nini ngapi? Songa songa.
Nasema hivi Mr. Speaker.
Umeambiwa ni July.
Wacha nimalizia.
Twende pole pole.
So long as pesa ilipotea.
Tupige hesabu pole pole.
Na
Umesema Ken ajue hesabu.
Yes.
Tupige na wewe hesabu pole pole.
Eh.
Si walifanya July.
hakuna nono, wewe kuja basi uongee bwana.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe hujui kuongea na unataka kuja basi uongee. Wache ni feelings.
Acha feelings.
Wakuje basi waongee.
Wewe songa songa, acha feelings za watu wengi.
Wakuje basi waongee.
Acha feelings za watu wengi.
Protect me basi.
Sasa wewe achana na feelings nao. Deal na mimi, deal na mimi.
Protect me.
Yes. Wewe tulia. So, wewe order, order.
Si TikTok.
Wewe
Hata Raila ako kwa TikTok.
wewe tulia.
Nini? Usiogope, sisi wote ni wanaume hapa. Unaogopa nini? Kuja basi uongee, ndio hii.
Wewe songa songa.
Ndio hii, kuja basi uongee.
Songa songa nini bana wewe?
Hakuna bwana. Just protect me, Mr. Speaker.
Wewe oh, songa songa. Kuna kitu umekuja nayo.
Order, order, order,
Sijakuja na kitu.
Order, umekuja na karakta ingine.
order, order.
Umekuja hapa na karakta.
Oya wewe.
Order, order, order.
Kuna jamaa hapa anapiga kelele sana.
Order, tulia. Umekuja order. Umekuja na karakta ingine hapa ya kuleta fracas ndani ya bunge.
Si kukuleta fracas.
Ni kuleta fracas.
Mr. Speaker, kazi yako ni kuprotect.
Hapana. Bila kuprotect bado una haki na mtu mwingine huko nje.
Huwezi protect.
Na hawa ndio wanaongea mbaya.
Wewe tulia, angalia huko.
Sawa.
Wewe unatulia, unaangalia huko.
Basi, uniforgive.
Yes.
Uniforgive.
So tulia hapa. Oh.
Achieve target gani?
Tulia.
Kuja basi uongee. Sasa anaongea nini?
Wewe, wewe achana huyu.
Mbona basi ongee?
Wewe wacha speaker tena kuprotect.
Tulia hapa. Mimi ndio nakuona.
Mimi
Deal na mimi.
Wewe wacha speaker.
basi na yeye basi acha sawa, nimetulia.
So tulia. Songa songa, tulia.
Speaker protect songa songa.
Nani? Asaba.
Ndio.
Wewe tuambie ya kwamba sitaki mimi niongee. Tuambie ya kwanza Gen Z walienda maandamano mwezi gani?
Gen Z waliingia parliament tarehe 25 mwezi wa 6 2024.
Mwezi wa 6 2024.
Yes.
Ikakaa miezi ngapi?
Miezi 2.
Ndio serikali mpya hawa watu wengine wakawa
Ndio wakatoa cabinet.
Wakaongezwa kwa serikali.
Mudavadi akabaki kuwa cabinet secretary peke yake, hao wengine wakaingia 2 months later.
2 months later, mwezi wa 6, so which means waliingia mwezi gani?
Waliingia mwezi wa 9 ikianza.
Mwezi wa 9 ikianza. So kutoka mwezi wa 9 mpaka saa hii ni miezi ngapi?
Mwezi wa 9. Ni au mwezi.
2.5.
Miezi 6.
Mwezi sasa hiyo ni hesabu kidogo.
So songa songa, tulia.
Sasa kati ya hii
So tulia, tulia, songa songa. Tulia.
Songa, tulia tu.
Tulia.
sasa kwa hiyo calculation ndio kitu inaniletea.
So wewe umesema order.
Ah, Mr. Speaker. Wacha kukaa bias, Mr. Speaker.
Umesema miezi 18.
Wacha kukaa, wacha nimesema.
Umesema
Si mwezi 10, nimesema mwezi 8. Saa hii. Wacha niongee basi.
Songa songa.
Wacha nimalize time yangu.
Sisi tunakusikiza.
Wacha nimalize time yangu.
Maliza.
Mr. Speaker, let me talk.
Order, order. Wewe.
Order, order.
Protect me from those goons, bwana. Hey, protect me from those goons.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna kelele ingine hapa. Kuna kelele hapa.
Wewe tulia, songa songa. Songa songa. Tulia.
Mr. Speaker, hao watu kama wako na plan wataki niongee.
Bwana, kuna mtu ametumia hapa abusive language.
Waseme tu.
Ni nani?
Nataka kuongea bwana.
Kuna mtu ametumia hapa abusive language. Nani huyo?
Mimi nimesahau jina kama wataki niongee basi.
Ni nani huyo ametumia abusive language hapa? Eh? Ni nani?
Wewe mbona una feelings ndani? Mbona uko na kuja basi uongee.
Nani huyo ameongea hapo? Songa songa.
Mr. Speaker, sema. Leo lazima unipe time yangu.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Sawa.
Unajua kila siku ukishika mic hatutakuwa tunaenda next.
Haya, order, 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 order.
Tulia hapo.
Mr. Speaker, watu utakangi niongee.
Wewe ndio unaleta fracas.
Mbona watu wananiataka na wewe unanyamaza tu?
Songa songa, tulia kule. Mimi nimekuambia deal na mimi hutaki. Tulia pale.
Na mbona huwezi ongea na hao watu, Mr.
Nimekuambia deal na mimi hutaki.
Speaker?
Tulia pale.
Kwa basi unipe tu hata watu basi unipe tu basi punishment basi.
Ah, tulia. Tulia tu.
Siwezi apologize bwana. Unipe basi ni nini niende. Umeleta nini?